Tumemtembelea msanii wetu wa Kigamboni ambaye anaitwa
Dnize hapa, Dnize WhatsApp money.
Dnize.
Yeah.
Kama mnavyoangalia watazamaji wetu katika channel ya DUXLY TV, huyu msanii kama mnafuatilia sana mambo ya mtandao TikTok, Instagram huko, sasa hivi clip zake zina trend sana huko mtandaoni ambazo zinatia huruma na sukumizwa.
Yeah. Yeah.
Hivi hebu tupe kwanza siri. Pale unaumia kweli au vipi? Maana pale.
Kusema kweli bwana mtangazaji bwana, wata sisi tunaposhoot hivi katika clip zetu za kuigiza, kama ni mtu kama umeonewa hivi, yani kama unatumia yani mateso. Wata kwanza katika jamii yetu mambo kama yale yanatokea yani. Kwa hiyo mtu unakuwa unaigiza vile una feeling sana, yani unakuwa na mawazo fulani. Lakini katika kuigiza vile yani mtu anakusukumiza vile kidogo, sio kama unaumia, haumii, yani reaction fulani hivi unaio na yani na mtu wale anapokusukumiza yani reaction fulani hivi, yani mtu akiangalia kwanza ile video, yani anaona kama ni umshikaji yani alivyosukumizwa vile, yani kama kaumia. Lakini au sio kama unaumia, yani haumii. Lakini katika maigizo yetu sisi tukiigiza kuna changamoto nyingi sana. Kama kuna wenginewe hawapendi mafanikio yako, yani wana comment tu bwana, wewe kuigiza hujui, sijui nini, Dnize. Yani napitia changamoto nyingi sana kwa mashabiki zangu wanaoangalia clip zangu mtandaoni TikTok.
Ni changamoto gani ambazo ngumu sana ambao unaona wakati mkishuti kwenye video zenu ambazo wewe mwenyewe na group lenu na ambazo unaona hivi tukifanya hivi kipo inaenda, sema ndo hatuna wenye uwezo huo.
Kama hivyo ulivyosema bwana mtangazaji, clip tunatumia yani tunapita kitu kigumu, yani kimfano labda vifaa vya kuigizia, labda cameraman ya labda kamera. Lakini kama sasa hivi tumejitahidi, social media yetu sasa hivi kidogo imekuwa kubwa, yani ime growth, yani imekuwa kubwa, yani imeendelea.
Naona kwamba Dnize sasa hivi una upepo, yani upepo umekuingia sana. Yani huko mtandaoni watu wakienda watu Dnize, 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 Dnize. Nikasema ngoja leo nikutembelee kitaani kwako. Hivi unaishije hapa Kistar? Na watu unaishije kwanza lifestyle yako iliyokuwa kwa?
Okay. Yani mimi kama mimi Dnize lifestyle yangu. Kwanza mimi sio kama yani na sio kama mtandaoni yani na trend sana, yani sio kama yani na sifa sana, yani sina sifa nyingi sana mwanangu. Na mimi katika utrendi waje, yani katika utrendi yangu mimi mwenyewe, yani sijisikii sana kama wasanii wengine. Utakuta wengine wasanii wengine wakishaanza kutrendi, yani hata zile shubo shubo na wadau hawapendagi yani.
Kwa life in peace, au si?
Life ni peace tu mwanangu.
Mtandaoni inapatikana kwa jina gani ili watu waweze kufollow na like zote uende mjini?
Kwa mimi mtandaoni najiita Dnize. Ukiandika tu Dnize, D N I Z E. Unanipata hapa kwa Dnize jina lake hapo.
Tulikuwa na Dnize hapa ambaye sasa hivi anatrend sana huko TikTok, YouTube, huko mitandao ya kijamii.
Yeah.
Unaangalia DUXLY TV, usisahau kusubscribe, like, comment. Big up.